Gilly Bonny Online TV.
Kama tunavyofahamu, sakata la Feisal Salum Toto na dhidi ya Young Africans ambao linaendelea hivi sasa baada ya vuta ni kuvute, huku shirikisho la soka TFF kupitia bodi yake ya hadhi ya wachezaji wakiamua kwamba Feisal ni mchezaji halali wa Young Africans, lakini Feisal bado ameendelea kugoma akiamini kwamba haki yake haijapatikana vile ambavyo yeye anategemea na hayuko tena tayari kucheza Young Africans kama vile ambavyo anatakiwa kurejea kambini haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo baada ya Feisal kuendelea na msimamo wake kuona kesi ndani ya shirikisho la soka Tanzania TFF imekuwa ngumu kushinda, ndivyo ambavyo Feisal anaamua ama ameamua kuitoa kesi TFF kupitia kamati ya hadhi ya wachezaji na kuipeleka kwenye shirikisho la soka Tanzania, shirikisho la soka Afrika kwa maana ya CAF kupitia hadhi ya wachezaji wa Afrika kwa maana ya CAS. Kupitia peji yake ya Instagram, Feisal Salum Toto aliandika hivi: ndugu zangu wa Tanzania na familia yangu yote ya soka bara na visiwani, mimi kijana wenu ambaye kwa miaka yote nimekuwa na nidhamu nje na ndani ya uwanja na kwa dhati nimeitumikia klabu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar Heroes. Utiifu wangu umekuwa shubiri ya maisha yangu ya soka. Nimevumilia, nimeshindwa, sitamani tena. Mama yangu katukanwa. TFF imeshindwa kunisaidia kupata haki yangu ya kuvunja mkataba na Yanga, hivyo nimeamua kwenda mahakama ya michezo CAS. Feisal anaamini kwamba TFF ameshindwa kupata haki yake, mama yake ametukana kuhusiana na yeye na Yanga, lakini subira yake ndani ya Yanga ndiyo imepelekea mpaka kuona sasa anahitaji kuondoka kwa ajili ya kwenda kuitafuta haki yake sehemu nyingine. Feisal ameendelea kulalama kwa maana ya kusema kwamba nahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa kimya na uoga juu ya maslahi, heshima na haki zao. Naomba unichangie kadri unavyoweza ili niweze kupata pesa ya kulipia gharama za kufungua jalada la kesi yangu CAS, kupata haki yangu ya kuondoka Yanga kwa kuvunja mkataba. Tafadhali naomba unichangie ili nipate haki yangu inayowakilisha kutumika kipaji changu na timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar katika namna tofauti kwa manufaa yangu na taifa. Shangazi Fatuma Karume na mwanasheria wengine naomba wafanye kazi bure. Ameandika hivyo Feisal kwa kuomba Watanzania waweze kumsaidia fedha ili aweze kufungua kesi pale CAS. Kama tunavyofahamu, kufungua kesi CAS ni swala inahitaji gharama, lakini pia kuendesha kesi yako pale CAS pia kumekuwa kukihitaji gharama ambayo Feisal ameona hawezi kuimudu gharama hiyo, hivyo anaomba Watanzania waweze kumchangia. Omba Watanzania wamchangie. Feisal anasema unaweza kulipia kwa lipa namba, ameandika hapa 5406 394 Feisal Salum hapo picha, au kwa namba hii ya simu kwa Tigo Pesa 07 06 79 12 88 99. Feisal Salum Abdallah anaomba unichangie. Feisal anaomba Watanzania wamchangie fedha ambayo anaweza kwenda CAS kuweza kufungua kesi na kuweza kupata haki yake. Watu wengi wanashangaa kwa nini Feisal amekuwa akililia haki yake, huku Yanga wamesema kwamba hawana shida naye, wanahitaji arudi kambini, kitu ambacho Feisal amegoma kurudi kambini. Kwa tafsiri hiyo, Feisal ana fedha ya kuweza kuendesha kesi yake kule CAS. Kama unavyofahamu, kuendesha CAS ni gharama kubwa sana, kitu ambacho Feisal ameona hawezi kukimudu. Kwa hiyo ametoa namba ya kuchangia ili aweze kumsaidia kuendesha kesi yake, kitu ambacho ameshindwa. Amewaomba watu wote, lakini pia ameomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halikadhalika watu wengine kuweza kumchangia ili aende kupata haki yake. Anaamini haki yake kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF imeshindikana kupata. Sasa ameona huu ni muda mwafaka kwenda nje kuitafuta haki yake. Huyo ni Feisal Salum Toto ameandika kupitia peji yake ya Instagram akiomba Watanzania kumchangia hela ya kwenda kuendesha kesi yake pale CAS.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV.
Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.